Aisee, Tanzania ni kubaya kila kuchao. Tangu mwanahabari wa CNN kutangaza ya kwamba Watanzania wenye wako na video walirekodi wakati wa matukio ya mauaji wakati wa maandamano tarehe 29 wamtumie, ni kubaya. Hebu sikia jinsi mwanahabari wa CNN aliweka ile tangazo.
Watanzania, naomba usaidizi. Tunaandaa ripoti CNN kuhusu kilichotokea wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wengi wamefariki, lakini wanahabari wengi wa Bongo hawana uhuru kusema ukweli. Kwa hivyo nitumie video kama ulirekodi wewe mwenyewe, hujatumiwa na mwingine. Niko kwa inbox, DM iko wazi. Help us investigate what happened so we can tell the world. Asanteni sana. Ninafaa kuwa likizo huku Ujerumani, sifanyi kazi, lakini kwa siku tatu ama mbili zilizopita nimechukua wakati huo kuongea na Watanzania wengi. Wengi wamenitumia, mamia ya watu wamenitumia picha ama video wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Hata nimezungumza na wenzangu wanahabari wa Bongo ambao pia wana mengi ya kusema, lakini hawawezi, na itachukua labda wiki ingine moja ama mbili, mimi na wenzangu tukifanya kile tunaita verification, geolocation, tuhakikishe kwamba ripoti yetu ya CNN iko sahihi na dunia inajua kilichotendeka kwa ukweli. Asanteni sana kwa
Tangu hiyo habari ya mwanahabari wa CNN itangazwe, Tanzania ni kubaya. Maana saa hii wamebadilisha na kuweka marufuku nyingi sana ndani ya nchi ya Tanzania. Kama kwa mfano, sasa hivi ni marufuku kuonekana mkiwa watu watatu mumesimama ndani ya nchi ya Tanzania. Ni marufuku. Marufuku ni nini? Mtakamatwa, mshtakiwe kosa la uhaini ambalo kifungo chake ni kunyongwa. Sasa hivi tukiongea, Wizara ya Mawasiliano ya nchi ya Tanzania imetangaza rasmi ya kwamba kila aina ya mawasiliano, iwe ni ya kupiga simu nomo, iwe ni katika WhatsApp, iwe ni Facebook, iwe ni Twitter, iwe ni mitandao ya kijamii yote, Rais ameamuru Wizara ya Mawasiliano kunakili na kurekodi na kufuatilia kila maongezi. Yaani saa hii Mtanzania ukipiga simu ama ukipigiwa, jua inarekodiwa na kufuatiliwa na Wizara ya Mawasiliano ya nchi ya Tanzania. Ukipatikana labda unaongea juu ya siasa, unastakiwa uhaini ambayo baadaye masao yake inazaa nini? Ni kunyongwa. Sasa hivi tukiongea, mikutano yote ya kisiasa imepigwa marufuku nchini Tanzania. Sasa hivi tukiongea, mikutano ya ibada, iwe ni kanisa ama msikiti, lazima kuwe na afisa katikati ya mkutano, iwe ni kanisa iwe ni msikiti, lazima kuwe na afisa wa kuchunguza msiongee kitu chochote kuhusu siasa. Sasa hivi mkiwa kwa hoteli, kwa mkahawa, ni marufuku Tanzania kuongea juu ya siasa. Yaani haifai uongee siasa yoyote ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa hivi ni marufuku. Ukipatikana ukiongea juu ya siasa, unastakiwa kesi ya uhaini ambayo matokeo yake ni kunyongwa. Sasa hivi tukiongea, vyombo vya habari ikiwemo TV, ikiwemo redio, ikiwe vituo za TV na redio, ukiwemo pale, just imagine, vituo vyote vya habari ikiwemo redio, ikiwemo TV, ikiwemo wana mitandao, iwe ni YouTube, hata katika habari za Tanzania ni marufuku Sasa hivi tukiongea kutangaza juu ya siasa ndani ya nchi ya Tanzania ni marufuku. Ukipatikana, iwe ni kituo cha serikali ama cha kibinafsi, iwe ni TBC ama vituo vya habari za kibinafsi, ni marufuku kutangaza ama kufanya mijadala ya hali halisi ya kisiasa ndani ya nchi ya Tanzania. Ukipatikana ukiweka mjadala katika kituo cha redio ama televisheni ndani ya nchi ya Tanzania, ni kosa la uhaini ambayo ukishtakiwa itazaa nini? Ni kunyongwa. Uwe mwanamitandao, uwe katika YouTube, uwe katika Facebook, uwe katika Twitter, mitandao yote ya kijamii haifai, ni marufuku kuongea juu ya siasa ama hali halisi ndani ya nchi ya Tanzania. Imagine. Ukumbuke kuna kile wale vijana walikamatwa wawili wa Chokonosi, makosa waliwekewa pia wako na kesi ya uhaini. Eti makosa walifanya ni kwa sababu kumiliki kamera na microphone na kuongea juu ya siasa. So hiyo ndio maana wameshtakiwa kesi ya uhaini. Kama sasa hivi tukiongea wameanza kufuatilia mitandao ya kijamii Facebook, YouTube, kwenda nyuma kabla ya uchaguzi, kabla ya maandamano, ni nani aliyekuwa anaongea juu ya siasa. Unafuatwa mpaka nyumbani, unastakiwa kesi ya uhaini ambayo ni kunyongwa. Hiyo ni Tanzania. Sasa hivi ndani ya nchi ya Tanzania, baada ya huyo mwanahabari wa CNN kutumana ya kwamba anataka Mtanzania ambaye alikuwa katika matukio mbalimbali ulirekodi mwenyewe, sio umetumiwa. Najua saa hii nowadays kuna AI unaweza tengeneza ilete ujumbe. Akasema atumiwe ujumbe yenye ulirekodi wewe mwenyewe. Makosa ama sijui ni kwa sababu walikuwa wameshatuma, na amesema ya kwamba baada ya kusema kutangaza ile tangazo ya kwamba tumiwe, amepata video nyingi sana. So sasa hivi kuna ripoti kamili inaendelea kuandaliwa, kuna ripoti kamili Al Jazeera, CNN na BBC wanaendelea kuandaa ripoti kamili ya nchi ya Tanzania. Na ikumbukwe juzi maafisa wakuu kutoka ICC, ICC ni jina la Kizungu la International Criminal Court, wametumwa kutoka ICC kuja kusikia ground, waongee na wananchi wa Tanzania, wakuje waobserve wao wenyewe, wapate ripoti kamili. So sasa hivi tukiongea, Tanzania imeshtakiwa ndani ya ICC kwa kukiuka sheria za kibinadamu. Inasemekana kufika saa hii watu zaidi ya 10,000, more than 10,000 people wameuawa kinyama wakidai haki zao. Hebu niambie, sasa hivi wanachadema wote wanawindwa, yaani kukuwa mwanachadema, kukuwa mwanachama wa chama cha upinzani cha Chadema, wanawindwa wote wastakiwe kesi ya uhaini ambayo inazaa kunyongwa. Mama Samia Suluhu haelewi ya kwamba hata ndani ya Ikulu kuna watu wamemchoka, hata ndani ya jeshi kuna watu wamemchosha. Kuna hii picha imetokea ya watu wamefungwa makaratasi, wamefungwa mifuko, wale ambao miili ya watu waliouawa imefungwa makaratasi, inazikwa na matrakta kwa mitaro ya pamoja, kaburi ya pamoja, watu maelfu ya watu. Kumbuka ile ni kaburi ya siri, ile mipango ya kisiri ya ndani, na ilikuwa inafanywa na wanajeshi peke yao, lakini ile picha ilitoka wapi?
Ile picha ambayo imefucha inatembea kwa mitandao yenye hii tunaona, nitawawekea hiyo picha hapo, mtaona hiyo picha inaendelea kuonekana hapo, hiyo picha inaendelea kuonekana hapo. Hiyo picha ilitoka wapi? Maana ni mipango ya kisiri imefanywa na jeshi, lakini tumepata picha moja imefucha ya kuonyesha jinsi mambo ya kisiri watu wanasikwa, maelfu ya watu wanasikwa na wanajeshi katika makaburi ya kisiri. Ina maana kuna wanajeshi ndani ya jeshi la nchi ya Tanzania wamechoka na vitendo za mama. Sasa hivi wameweza kufuatilia. Ukipiga simu inarekodiwa na kufuatiliwa na Wizara ya Mawasiliano ndani ya nchi ya Tanzania. Ukipigiwa ama ukipigwa inarekodiwa. Ukitumiwa hata kupiga video call unafuatiliwa ndani ya nchi ya Tanzania. Ukituma video saa hii, ukitumia mtu video inaleta tiki tatu. Normal tick ni ile kanga mbili. WhatsApp ukitumia mtu video ama ujumbe ni tiki mara mbili. Alafu sasa Tanzania saa hii ni tiki tatu, inamaanisha mbili ni za mwenye, moja ni ya mwenye kutuma, ya pili ni ya mwenye kutumiwa, ya tatu ni ya serikali ya Tanzania ambayo inafuatiliwa na Wizara ya Mawasiliano. Zile tiki mbili inamaanisha mimi nimetuma na mpokeaji. Ya tatu ni ya Wizara ya Mawasiliano ndani ya nchi ya Tanzania. So sasa hii Tanzania ukituma ama ukipokea ujumbe kupitia kwa WhatsApp, tiki ni tatu. So kila tamko, kila mawasiliano saa hii yanakiliwa na kufuatiliwa na Wizara ya Mawasiliano ya Tanzania. Ikumbukwe akina Mange Kimambi, akina Rachel Dangwa na wanaharakati wengine ambao wanatetea nchi ya Tanzania, kuna watu wa ndani ya Ikulu, ndani ya jeshi, watu wa ndani katika wizara mbalimbali wanawapea habari kamili. Ndio maana sasa wameweka sheria. Sasa hivi ni marufuku, by the way, saa hii ni marufuku kutumana picha yoyote inaonyesha hali halisi ya nchi ya Tanzania. Sasa hivi ni marufuku hata ukipigiwa simu na kituo cha habari ili uhojiwe juu ya matukio yote ndani ya nchi ya Tanzania. Ukipatikana, ukisikika, unashtakiwa kosa la uhaini ambalo linazaa nini? Linazaa kunyongwa. Sasa hivi zile picha, wale watu walionekana kwa picha wakiandamana, wale watu kama ulionekana kwa picha ukiandamana nchi ya Tanzania, unafuatwa kwa nyumba, unatolewa kwa nyumba na afisa wa polisi, unapelekwa barabarani, unapigwa risasi. Kama picha yako ilionekana kwa mtandao ukiandamana, unafuatwa kwa nyumba, unatolewa kwa nyumba, unapelekwa barabarani, unapigwa risasi. Hiyo ndio hali halisi ya nchi ya Tanzania. Sasa hivi tukiongea, juzi niliwaambia ya kwamba maafisa kutoka ICC walitembelea nchi ya Tanzania kwa sababu sijui intelligence ya Tanzania iko chini sana. Intelligence ya Tanzania iko chini sana. Intelligence ya Tanzania iko chini sana. Why? Wengine walikuja kutumia ndege, wengine wakashukia nchi jirani, wakaingia kupitia kwa mpakani. Sasa wao wakazuia wale wa ndege kwanza, waka mishandle, wakawaharass, wakawafanyia harassment, wakawanyang'anya simu zao. Maafisa kutoka ICC wakanyang'anya simu ndani ya nchi ya Tanzania.
Maafisa kutoka ICC, International Criminal Court, wakawa being harassed ndani ya nchi ya Tanzania. Waliona wenye walikuja kwa ndege, lakini hawakujua kuona kana kwamba wengine wameingia kwa njia ya mipakani. Sasa hivi kuna maafisa wa ICC wako ndani ya nchi ya Tanzania wanafanya upelelezi wa kichini chini. Wale wenye walikuwa harassed wakarudi, wameendelea kuandika ripoti kamili ndani ya nchi ya Tanzania bila kujua Mama Samia Suluhu saa hii ako katika hatari kubwa. Mama Samia Suluhu ako katika hatari kubwa sana. Juu ya nini? Saa hii anaandamwa kesi ya mauaji na kukiuka haki za kibinadamu zinamwandama. Hebu niambie saa hii hakuna uhuru ndani, usiongee siasa. Mkienda mikutano ya ibada kanisani na misikiti, kuna mtu ako pale wa serikali wa kuchunguza ya kwamba msiongee chochote juu ya siasa. Kupiga simu usiongee juu ya siasa. Mkiwa katika mkahawa ni marufuku kuongea juu ya siasa. Kutuma picha ama kupost picha yoyote kulingana na hali halisi ya Tanzania ni marufuku, ni kosa la jinai, kosa la uhaini. Saa hii content creators ndani ya nchi ya Tanzania ni marufuku kuongea juu ya siasa. So ni pigo kubwa kwa content creators. Vyombo vya habari ndani ya nchi ya Tanzania hauruhusiwi kuweka mjadala wowote, hauruhusiwi kuweka mjadala wowote wa kisiasa. Pole sorry for interruption, nimechanganya na watoto wangu. So tulikuwa nasema ya kwamba vyombo vya habari vimenyimwa uhuru, wananchi wa nchi wa Tanzania wamenyimwa uhuru. Mabloggers, unajua kuna content creators kazi yao ni mtandaoni. So saa hii ni marufuku katika mtandao kuongea chochote kuhusu siasa ama hali halisi ndani ya nchi ya Tanzania. So saa hii vyombo vimefungwa mikono, vimefungwa macho, vimefungwa midomo. Saa hii vyombo, redio na TV nyingi za Tanzania ni kuweka tu nyimbo za amani, nyimbo tu. Haya, ikifika wakati wa habari hauwezi kuongea the reality, ukweli, hali halisi ndani ya nchi ya Tanzania. Majirani wa nchi ya Tanzania wamechoka na Tanzania. Majirani wa nchi wamechoka na Tanzania. Maana ni nini? Kukiuka haki za kibinadamu. Hiyo ndio itakuja kuleta shida ndani ya nchi ya Tanzania. Hebu niambie saa hii, eti ukiongea na simu inarekodiwa na inafuatiliwa. Hauruhusiwi kutuma picha yoyote. Hauruhusiwi kuwasiliana kwa simu kuongea juu ya siasa. Hauruhusiwi kukaa mkahawani, hoteli, kibarasani. Wale watu wa kukaa kwa kikao cha wazee hauruhusiwi, kwa club hamruhusiwi kukaa watu zaidi ya watatu kwa meza moja. Hiyo ni sheria mpya ndani ya nchi ya Tanzania. Hebu niambie, eti msikutane kwa njia watatu kusimama tu, hata msipoongea mmesimama watatu mnaongea reka zenu, ni marufuku na ni kesi ya uhaini. Hebu niambie tu, hebu niambie tu, eti mkiwa katika mikutano ya ibada mmewekewa mtu wa kutoka serikalini pale kuwachunguza mnaongea nini, msiongee juu ya siasa. Yaani hata ukiongea wakati mnaomba, mmewekewa limit ya kwamba usiombee Mungu saidia, Mungu saidia nchi ya Tanzania imemwaga damu. Hiyo ni makosa, kosa la jinai, kosa la uhaini. Wakati mnahubiri, unahubiri ukiwekewa limitation, usiongee hali halisi ya nchi yako. Saa hii ni marufuku kuwasiliana, yaani saa hii Tanzania wanapitia shida mingi sana, maana saa hii hata mitandao, by the way, mawasiliano hayajafunguliwa rasmi, wanafungua wanakata, wanafungua wanakata, wanafungua. Makosa walifanya baada ya yule mwanahabari wa CNN kutangaza, watu walikuwa wameshatuma. Saa hii hata wakikatiza, saa hii hata kama watakatiza, tayari imeshatendeka, ishatendeka tayari. Saa hii hata ishatendeka, itazaa nini? Itazaa nini? Maana amesema amepata picha mingi, na sasa tunangoja saa hii bado ripoti kamili ya kutoka CNN, Al Jazeera, na pia tunangoja ripoti kutoka BBC. Asante kwa kutufuatilia, like, comment and subscribe. Ebu katika maoni yako, ebu tupe what is the way forward ndani ya nchi ya Tanzania. Asante.